Hapa ninazungumzia kukana nafsi kwa sababu ndo kitu ambacho kinafanya maamuzi, ndicho kitu ambacho kinaleta tunasema ndicho kitu kinachoweza kutengeneza maisha meupe au maisha meusi, black life au white life. Hapa hapa kwenye nafsi, kwamba Mungu anaumba akianza na tiki, akianza na tiki, yani kwamba mwanadamu, Mungu kamuumba mwanadamu tayari alishaanza kupata. Kama ni afya, ameshaanza kupata afya. Kama ni watu wema wazuri, ameshaanza, anaanza nao. Mungu anaanza na kupata. Kama ni uwezo wa namna yoyote ile, Mungu anaumba mwanadamu, anaanza na uwezo, anaanza na kupata. Mungu tayari anakuwa ameshamwandalia huyu mtu tiki ndogo ndogo. Anaanza na makosa kwenye maisha meusi, mtaona anapungukiwa, kila kitu kitakuwa kinapungua, kosa linazidi kuwa kubwa, anazidi kuishi maisha meusi. Utamuona mtu akianza kujihusisha kwenye tabia mbaya, automatically yale ni maisha meusi. Kwa hiyo utaona ataanza kupungukiwa tu. Kuna watu wamepungukiwa afya kwa sababu ya kuengage katika maisha meusi. Watu wamepungukiwa watu wema, yaani baada ya matendo fulani, tabia fulani, watu wema wote wamemkimbia. Hatabaki bule, atabaki na watu ila wanaofanana naye. Kwa hiyo unakuta katika maisha meusi na maisha meupe inategemeana namna gani unaweza kukana nafsi yako, namna ambavyo tunatakiwa kukana nafsi. Sasa kukana nafsi si kujichukia, bali ni kudhibiti maamuzi. Hata kama ni maamuzi mazuri, kuna namna inatakiwa uyadhibiti. Sio kila maamuzi hata kama ni mazuri basi wewe uende tu lafu utaharibu. Kwa mfano, kula ni jambo zuri sana. Kula ni jambo zuri sana sana, lakini sasa ukiwa mlafi umeshindwa kudhibiti hiyo tabia. Kupumzika ni kitu kizuri tu, kwamba unatakiwa upumzike, lakini ukipumzika kupitiliza, maanake unashindwa kudhibiti hiyo tamaa ya kupumzika. Inatakiwa udhibiti hiyo hali ya kupumzika, upumzike kwa wakati. Kuongea ukweli, kuongea ukweli ni jambo zuri sana, kwamba wewe unazungumza ukweli, unazungumza kitu ambacho kipo, it's okay, watu watakuelewa kwamba unazungumza ukweli. Lakini kuzungumza bila hekima, unaongea tu sawa, unaongea ukweli, lakini unazungumza bila hekima, utumii busara kwenye kuzungumza, maanake ni kushindwa kujidhibiti. Unashindwa kuikana nafsi kwenye sehemu, kwenye namna, hata kama ni jambo zuri. Kwa hiyo katika kuongea ukweli anaweza akajikuta sasa yeye mwenyewe ndo anaharibu, ndo anarudi kuwa mwenye makosa kwa sababu ya kukosa kujidhibiti, anashindwa kuikana nafsi. Lazima uwe na speed governor kwenye nafsi, hata kama ni jambo zuri. Sasa kwenye mambo mabaya huku ndo kabisa na ndiyo maana nafikiri ndiyo maana kuna mahakama, ndiyo maana kuna dini zinasema, kuna sheria zinatungwa, nyingine zinafanyiwa marekebisho mara kwa mara kwa ajili ya hili tu.